Bahati yangu we, stahiki, stahiki yangu, ona stahiki, so bahati yangu we.
We Muni, usione vinaelea, wenzio waliviunda, alafu ni nje na makubaliano. Ukumbuke kesho ni zamu yako kulinda getini. Angalia utauponza.
Nini?
Baby, kuna nini? IK, huyu ni nani? Na kafata nini nyumbani kwangu?
Madam, huyu hapa simfahamu na sikumuuliza jina. Kwa hiyo juu ya ugeni wangu nikaona si vyema nimlete mpaka ndani, maana aliuliza kwamba hapa ni kwa mzee Komwe. Kwa kulingana kwamba mimi sijui, nikaona nimlete mpaka ndani. Samahani sana madam kama nitakuwa nimekosea. Wewe jamaa, yule ndo bosi wetu, mimi na rafiki yangu.
Utaratibu ushabadilika. Kuanzia leo wewe na Yohani, Muni ndo bosi wenu. Kijana, haujakosea. Sema unayemtafuta tayari kashapoteza maisha, na mimi ndiye nilikuwa mke wake. Nikusaidie nini?
Mama yangu anaitwa Lucy, mjomba wangu anaitwa Joshua, na mimi naitwa Black P. Mara ya mwisho tulizungumza kwenye simu tukaelewana kwamba nije niwe getimani wako. Kitu ambacho sielewi kwamba ulikuwa unanitania kama ulivyokuwa unamtania Joshua babangu bandia.
Joshua babako bandia? Kivipi? Si alikuwa mjomba wako yule?
Hata mimi nilijua hivyo, lakini baada ya kuachana na mama, Joshua alinieleza kila kitu, hata kukuhusu wewe. Alitaka kunikomoa mimi na mama yangu. Kwa hiyo mpo kwa ajili ya kutukomoa.
Hapana, mimi siwezi kufanya hivyo. Nilikuwa mheshimu sana mama yako. Hiyo hata Lucy alinificha ukweli kuhusu Joshua. Lakini na vipi kuhusiana na simu? Maana hiyo ndio ilionikutanisha na Muni pamoja na rafiki yake.
Nadhani umesikia kwamba mimi hapa ndo baba mjengo. Kwa hiyo bonyeza reli na naomba usitoe hizo drama zako. Kuna kanamna nitakutengenezea, kama hauna ramani utapata kazi. Na hiyo simu yako nitakupatia baada ya hapo. Tumeelewana? Mada, unaonaje wakiungana na akili kule getini wakasaidia?
Bebe, wewe ndo utaamua mweke wapi? Maana sitamani apate shida huko mtaani. Ni mtoto wa rafiki yangu.
Nimesahau simu yangu pale gengeni. Unaonaje ukitangulia alafu nitakukuta nyumbani?
Baby bwana, ni uzembe tu. Basi hivi mkoba wangu niondoke.
Basi poa. Hello.
Hi.
Sikutegemea kama nitakuja kukutana na nuru ya macho yangu. Na urembo wako umewazidi warembo wote duniani.
Hebu acha drama zako, nenda kwenye point, usizunguke sana.
Sijui nikuite vipi.
Umeshaniita mrembo tayari, haitoshi kuniita hivyo?
Wewe ni mdokozi na wala sio mwizi, kwa sababu uliwahi kudokoa simu ya jamaa na ukanipatia mimi. Vipi, bado nikumbuki?
Aha, sura ilikuwa inakuja, lakini nilikuwa sikumbuki tumewahi kuonania wapi. Vipi, mbona umependeza hivyo? Na ukizingatia ulivyo handsome. Acha nikupe maua yako. Hongera.
Kuna sehemu nawahi kidogo, ningependa ungenipatia namba yako ya simu alafu tutawasiliana zaidi.
Okay, sawa.
Okay, nitakucheki.
Okay, poa.
Poa, bye.
Nakupenda sana mume wangu, na ndio maana sikutaka kukua tu ghafla. Hivyo basi, pumzika kwa amani. Niage mume wangu, sitorudi tena humu ndani. Nenda kuwa bilionea. Nakupenda sana mume wangu.
Baby, nimeamka sikuoni kitandani. Uko wapi?
Ulikuwa umechoka sana, sikutaka kukusumbua. Nimepata safari ya ghafla. Samahani baby.
Yaani umesafiri bila kunipa taarifa? Na hiyo safari yako itachukua muda gani mpaka kurudi?
Nitakawia kidogo. Nilikuwa nimekuja kwa mama kumsalimia. Baada ya siku 2 nitarudi.
Okay, poa baby. Ila umezingua sana.
Namba ngeni, nani mwenzangu?
Mi naitwa Muni. Ni kijana niliyekuwa maskini, lakini sasa hivi nimekutana na bahati, nimekuwa tajiri mkubwa sana. Nilichukua namba yako jana.
Nishakupata. Naitwa Sesi. Niambie.
Uko wapi? Na vipi, upo free?
Natoka sokoni naelekea nyumbani kwangu. Na kuhusiana na ubize, labda kupika tu. Tofauti na hapo sina limit. 'Cause nipo single.
Ah, yaani saa 2 unatoka sokoni?
Elewa neno sina limit.
Okay. Ah, naomba nikutumie location ili uje kuone nyumbani kwangu, kwa sababu unaona kwenye simu kama haitonoga hivi. Au vipi mrembo Sesi?
Okay. Sawa, nitakuja.
Na hii ni moja, ni mwendo wa humu.
Ooh, oh na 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 na, oh na na na. Stahiki, stahiki yangu.